Huwa na feel vibaya sana Dylan akiniita uncle na mimi ni babake.
Nani huyo? Anachat na nani? Bibi wewe kwanza kaa na huko wewe toka hapo unaniambia nini?
Hakuna kitu kama hiyo. Unadinya, hata nitamdinya tena na tena.
Wewe ulale na bibi, ulale na bibi yangu, mimi nakulishia bibi.
Si ndio? Kama alini
Jamaa hana haya. Mimi anitombee bibi. Amezaa hadi na bibi yangu watoto.
Si nilimtomba, alinipea kitaka.
Hiyo ni nini? Eh?
Inakuuma nini?
Unidinyia bibi, nikulishe.
Nini?
Nikulishe alafu unidinyia bibi.
Love, love, you've shown me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse me, habari zenu?
Popo.
Nikuulize, nikiteremka na hii barabara itanifikisha center?
Eh, sente iko tu hapa. Uende tu straight hivi. Usipige kona yoyote, enda tu straight hivi, sente iko hapa.
Uko sure ni unajua kuna mwenye ameniambia nikiwa pale ati ni hapa tu. Ni mbali.
Hapana, ah, ah. Ni hapa tu penye unaona ile Nissan iko.
Hapo.
Unaona hiyo Nissan?
Hii iko side ama ile side ingine?
Hii zote hii iko
Eh.
Ziko center.
hii side na hiyo ingine, hiyo zote hapo ni center.
So hapo ndio center?
Eh,
Eh.
We, sawa, asanteni. Lakini nimezurura nashinda tu nimeambiwa enda tu, enda tu, enda tu, but ni sawa kama ni pale.
uko almost.
Ah, uzuri huko hakuna mtu atakuvuruga, uko sawa.
Sawa, asanteni.
Haya poa.
Okay.
Haya.
And kidogo tu dakika tu moja naweza ongea na nini? By then naitwa Susan. Tuko live on camera. Tunaomba if you guys you can support us with one subscription. Tuko pale YouTube, mwangalie kazi yenye tunafanya. Ndio ile kamera. I hope you have no issue with us recording you.
Ah, hakuna shida.
Hakuna shida.
Hakuna shida.
So
Ah, subscription hatuwezi kunyima.
Eh,
naitwa Suzy Vibes. Sasa kwanza tunataka kujua mam, economy inakupeleka aje side yako?
hey, ni kubaya, kubaya sana. Juu sasa ukipata unga ni 200. Eh, na hiyo 200 before ipate pia ni kazi.
Ni kazi.
Eh,
So on your side they should work on that side ya food.
economy. Eh, eh,
Nikikusikiza ni side ya food.
Eh.
food sana unajua we.
Lakini tunang'ang'ana tu. Tunang'ang'ana nao, tuna struggle, tuna balance.
Inakuanga hivyo.
Yeah.
And you nikuulize bro, we side yako economy inakupeleka vipi?
Job ziko chini. Hata ukipata job pay pia tajiri anaringana tu. But tuna struggle tu. Kenye kiko we pick up.
Na tuna appreciate.
Yeah.
Simu ni support na hiyo subscription. Tunachukua kwa opinion tu poll, tuone kama watu wenye wako pale kwa gava juu they can do something.
Haina shida.
Tuko pale YouTube tunaitwa Suzy Vibes.
Umesema ni Suzy Vibes.
Yes.
Suzy Vibes.
Na mnakaa smart.
Thank you.
Asante. Si ni macouples.
Oh, hey! So you guys are a couple?
Yeah.
Ah, hebu subscribe alafu niwaambie kitu ingine.
Wow.
Sawa, nimeona.
Suzy Vibes, thank you so much.
Eh, nimeona nimesubscribe.
Hata wewe simbarikiwe sana.
Okay.
Kwanza mama unaitwa nani?
Naitwa Alice.
Alice Robinson.
Robinson. Eh, Baba Dylan.
Baba Dylan. You guys, acha tu niwaambie tu kweli. Siko na tinawaambia tu mimi sichuangi opinion poll. Nachukuanga opinion poll ya watu wenye wako kwa kina ndoa. Nimesikia nyinyi mmeoana.
Mm.
And let me tell you guys, you are lucky winner of us because tulikuwa tunatafuta people we can make ambassadors wa Suzy Vibes.
Mm.
Yes.
And it's not free. Kuna mtoto ametupea vocha akasema Suzy ukipatana na couple wazawadi 10K just to appreciate them.
Ay, serious, hebu sikia tu wanapeana 10. Kwa nini mnapeana 10K?
10.
Okay, we want to appreciate people wenye wako kwa kina ndoa. Unajua watu wamesahaulika, unasikianga kuna ma single ladies, single fathers au ndio wanapewa present. But hakunanga present ya watu wenye wako kwa kina ndoa, those one in happily married, si ndio? Watu wanasema ah, si wamejiweza, it's true, but we want at least community wajue watu kwa kina ndoa ni kuzuri.
Mm. Mm, vizuri.
Sasa kwa okay, niko na swali.
Ask.
Kwa couples juu bado naona wale ni wawili, kuna wengine wanakuja wawili.
Sasa wacha nikwambie wale mi sijawaona, nimeona sahi.
Mmeamua tu sisi tu. Mbona sisi?
Sasa tunaendanga tukipata na nyinyi, tukivibe na nyinyi, then tuna zawadi. Per day we give 3 couples only. You guys ni wa pili,
Yala.
Eh.
tumebakisha mmoja.
Okay.
So naweza weka kama mic tuongee 1 2 3.
Sawa. Haina shida.
Let me start with the lady. You said Alice.
Yeah.
Alice and
Robin.
Robinson.
Alafu tusonge pale mbele, mnakaa vizuri. By the way, Alice, ushaijiona kwa TV?
Hapana.
Haujaijiona? Unakuanga na hiyo tamaa ya kujiona kwa TV?
Eh, sana.
Sasa today is your first day. And your lucky day, not only first day. Leo baraka zinafuatana hivi. Unaona vile mvua inanyesha nyesha?
Ukweli.
Hivyo tu.
Na mbona sijai wasikia?
Hujai tu, oh, ngoja.
Huku.
Ngoja, hebu nikuulize, hujaona hii sura yangu?
Naweza kuwa nimekuona lakini si okay.
Unafaa kuwa unanijua. Mimi vile watu wananijua.
Ile siku ni akitokea hivi si nimekuambia kuhusu dem kuna.
Eh, kuna venye anakaa familia.
Lakini si hatuko sure ka.
Najua anakaa familia, ni mimi huyo.
Wow.
Mwenye huwa anaenda kigift couples.
Sawa.
Oh. Nice.
Eh, wewe
Hivyo uko na goodies leo.
Wow.
Hapo sawa. Sisi tunashukuru.
Hamjai niona.
Ah ah. But sasa Tutakufuatilia alafu unaona tumesubscribe kwa channel.
Sasa unaona vile nimepata na mimi? Sasa Umesubscribe is what you are doing.
Tutakufuatilia.
Muone watu tumekuwa tukizawadi.
Yeah.
Alafu mkibambika na sisi, you got any friends wenye wako kwa kina ndoa mwambie hii path ya kupita hivi wapitane na mimi Suzy na kujanga place.
Aki walai. Hata niko na mori wangu ameoa pia ndamwambia the same.
Eh, umwambie hiyo sasa. Wewe unaokola mabeshti zako.
Na unaona ulikuwa unaniambia, si unaona nilikuwa niende nione John, ukaniambia tukuje hivi.
Hii.
Unacheki?
Yeah.
Kuna vile ni kama pesa ilikuwa ina
Eh, juu tulikuwa tupite na ile njia ingine.
Eh, njia sasa tumepitia tu hapa.
Aki. Tukasema acha tupite na hii, tuende tu home direct.
Mwende tu direct. Mungu naye alikuwa amewapangia.
Yeah.
Mkipatana na Suzy, mujione kwa TV, mupewe 10K. And you guys are gonna be our ambassador.
Wow.
And what do you expect from us?
Nataka
Juu wenyewe mimi naona inakaa easy, juu ama
Ah, it's not easy go easy come, no. Nimewaambia sahi hakunanga mtu huwa ana appreciate marriage.
Yeah.
We want people, community to know marriage is a sweet thing.
Hapo uko right.
Watu wameharibu jina ya kwa kina ndoa.
Yeah, true kabisa.
But sasa natafuta wenye wako kwa kina ndoa waelimisha wasichana wadogo na vijana wadogo. I can see you guys. Tusonge pale. Eh, mnakaa vizuri.
Asante.
Sisi tuko happy.
Mnaishi hii place ama nyinyi ni wageni?
Eh, tunaishi hapa.
Eh, tu hapa juu.
Hapa juu. Tuko na mtu mmoja Dila, unafaa muone mrembo.
Eh, tumetoka tu shughuli hivi. Eh,
Alafu tusimame hapa.
Okay.
Look at that camera. Tell people to subscribe kwa Suzy Vibes.
Subscribe kwa Suzy Vibes. Suzy Vibes ako na goodies, anatoa maform.
Hapo sasa na anakuja na vibe.
Couples, anakaa na vibe.
Anakuja na mavibe.
Eh, bana.
Eh.
Eh, jackpot 10K bana.
Ndiye alistandia aje.
Okay, subscribe to Suzy Vibes. Eh, ni mfiti by the way. Tumepatana na yeye na subscribe. Tupatane huko.
Watu waoane pia wakuwe kaa sisi couples.
Hapo sasa. So ningetaka kujua journey yenu tu kidogo before I send you the money. How did you guys meet? Because I can see you have a smiling face. Mnakaa vizuri, mnakaa ni kama mna sasa ndio mzee unakuwa zile za naweza kurusha kamawe pale na pale. Mulimeet aje?
Ni mimi nilimuona.
Angalieni watu kika, na hii ni opportunity nawapea. Unajua kuonekana kwa TV si rahisi.
Eh, si rahisi.
Ni mimi nilimuona alikuwa na dance kwa harusi.
Okay.
Na mimi mtu kudance venye kuna venye alidance tu akanifurahisha tu. Na mimi nikategea tu after dance nikamkuta nyuma ya tent. Vibe mbili tatu ni aje naweza pata namba, yeye alikuwa mgumu kunipea namba. Unakumbuka venye
Yenyewe.
Lakini mimi nikajihumble pole pole akanijenga namba. So hiyo siku ni venye alinijenga namba nikaanza text, ma text Hapa na pale, ananiambia ako busy na mimi natafuta time na yeye.
Hapo na pale.
Hivyo hivyo akaona niko persistive mpaka sasa tukakuwa tunaweza meet, tunaenda out, tuna have fun. Hivyo tukaanza sasa kukua close. Tukaanza kujua interests zangu zake, tukaona at least tunaweza match.
Wow. Nikuulize, ulikuwa unasema yeye alikuwa ana dance kwa harusi. Wewe ulikuwa unafanya nini kwa hiyo harusi?
Hiyo harusi nilikuwa nimepelekwa na beshte yangu. Hata in fact tulikuwa tunapitia tu. Juu alikuwa ameniambia tupitie pale kwa harusi kuna kamera nichukue hapo then tuende mahali. So kufika pale yeye ameendea kamera na mimi nimebaki na view. Sasa naona huyu dance kulikuwa
Haiwezi kataa de mrembo hivi.
Ulichukua hadi kila mtu, you didn't focus with.
Ni yeye tu. Yeye tu ndo alinibamba tu. Nikakwama tu na yeye na hivyo hadi kutoka kwa stage mimi nilimfuata hadi sikukea kama mori wangu tulikuwa turudi na kamera, mimi nilimkuta tu kwanza.
Wow. So far miaka ngapi ama miezi ngapi since that day? Mkasema now wacha tuishi like husband and wife.
So far tumeenda 4 years.
No way.
Yes.
Kwani uliolewa kwa mdogo aje? Unakaa mdogo sana kwa kina ndoa. Kwa kina ndoa siku hizi kwani kuzuri?
Yes.
Unafaa uoe mapema.
Sikuoa tena.
Unafaa kama unaona wa mapema wakati bado uko na nguvu.
4 years.
Usingoje.
Are you blessed with baby ama ndo mnatafuta?
Tuko na mtoto.
Kuna mtoto 2 years.
Yes, mtoto mmoja.
Anaitwa nani?
Dylan.
Dylan. Okay, naweza kuita mama Dylan na baba Dylan.
Yeah, exactly. Hata hivyo ndo.
Najua ni ka cute kama kanawafanana tu.
Sana.
Kabisa.
Kwa vile mna blend inakaa.
Perfect. Tabia ni zangu zangu hivi.
Anakaa vizuri.
Wow.
Nampenda by the way.
And it's a good one. Acha nikwambie mtoto ni baraka, si ndio? Na mama, kwa uwezekano wako ungetaka kuwa na watoto wangapi? Wewe kama Alice ungetaka kuwa na watoto wangapi?
3.
Three babies.
Kulingana na economy.
Economy, you want three babies.
Yeah. Hao ndo tutaweza kulisha.
Wewe unataka kuwa na ngapi?
4.
Four babies.
Yeah.
Wow.
Si tulielewana, si nilikwambia kuna ka plus one.
Baby huyo wa 4.
Si unakumbuka?
Ah ah, mi wa 4 wa four utatafuta wa kukuzalia.
Wakulinda boma, unajua huyo anakuwa wakulinda boma. Wa mwisho huyo ndo wakulinda boma tu hapo.
Ah, zi. 4 ni wengi sana.
3 just plus 1. Unaona?
Okay, hizo acha nikwambie, unaona mambo ya familia ya watoto natakanga you discuss with your partner.
Yes.
Isikuwe ni decision ya mtu. Sitaki sipendi mtu ya okay, me I want this and this. You have to discuss with your partner. If my body is ready, if you're ready, then we go ahead.
Tutabaki tukiongea lakini 4.
Unajua nasema 4 kwa nini? Naweza pata twins.
Ay, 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 ay. Na kuja triplets.
Ndio hiyo sasa, si unaona hadi 5 ni namba.
We, hao ni wengi sana.
Pale watoto ni baraka.
Sawa.
Ni baraka.
As long as you're able to provide for them.
Yes. Yeah.
Go ahead.
Yes.
Baba Dylan, nataka uangalie kamera. Usijifiche.
Ah, niko on.
Hii kamera ile inakuwa the worldwide.
Tuko on. Kabisa.
Hapo sasa.
Na hiyo ndo kila kitu tunataka juu hiyo ndo inatupay, si umejua hiyo ndo inatulipa.
Of course.
Sawa basi. Ningetaka kujua those 4 years you have been together.
Yeah.
What are some of the challenges mnapitia kwa kina ndoa ama yenyu it's a wacha nikwambie ni asubuhi mchana kila time mapenzi. Kuna challenge kwa kina ndoa?
Challenge ni mingi.
Lazima.
Challenge ni mob.
He, ni lazima.
Kama saa za economy.
Ni lazima.
Zinatupiga. Haya, ma challenges za kama kawaida, wewe unajua mamadamu huwa watulii. Unajua sisi unakuja home unapata drama. Leo kulikuwa asubuhi ulitoka na furaha, jioni tena unapata mtu amefura. Sasa unajua hizo ni madrama tu. Tumezoea.
Hii mwili unajua inakuanga na hormones change kila wakati.
Naelewa. Na ndio maana unaona nina stick na yeye, unaona hadi
Lazima
Stick with that because unamuelewa aina gani.
ndio.
Ni lazima.
So kwa kina ndoa nimesikia kuna challenge. Na mbona watu kwa social media wanatuambianga marriage it's a smooth path, hakuna changamoto.
Lazima kukuwe na challenge. Beautiful thing.
You don't know until you try it.
You try
Kama uko ndani huwezi jua.
Ndio unajua.
Huwezi.
Unaona ukiwa ndani hizo challenges zote zina mix na furaha. So mnaendelea tu.
Lazima you fight here, unaamka pale, unajipata hapo.
Mnapigana, okay, fighting like
Ya mdomo wa maneno.
Si lazima ikuwe ati.
Alivyama kujua kuna mwingine nilipata naye akaniambia mimi kama sijaekelewa nini slippers ya mgongo siwezi nini.
Ah, mimi naogopa.
Na pia hajanifikisha hiyo level kulingana na hizo miaka 4. Hajanifikisha level naweza muinulia.
Oh, na msiwainuliana.
Kuna hakuna hata sina hizo hesabu.
Mimi hata naogopa kuchapwa. Mimi naogopa.
Mimi I don't support watu
Yes.
Naogopa kuchapwa mimi.
Niulize, if 4 years have been together, nini kitu moja ma'am you have learned about this guy? Yes, up to now ni yeye tu unaona, hakuna mwanaume mwingine, ni yeye tu.
We, he's
What are you so proud of this man?
I'm so proud of him. He's so caring, he's so gentle. By the way, hakai mtu wa vurugu, si ndio?
I don't know. No,
Si, wewe ukimwangalia tu, we mwangalie tu. Hakai mtu wa vurugu.
Unajua vurugu haikuwa kimejaa.
We kuna wenye wanakaa.
Wanakaa.
We ah ah. Huyu wangu Huyu wangu ni so caring, so loving.
Sometimes you misjudge.
Love you, babe.
Okay.
Unaona?
So caring and ukisikia mwanaume ni caring, it means anakupampa.
Eh, vizuri. Of course, look at me.
Nagaramika. Nashughulika. Unaona? Unaona hadi ni msafi, unaona?
Yeah, mnakaa vizuri. Si nimesikia nikiwaambia, nasikia unajua if you guys are a couple.
Yeah.
Na nitaka niulize. Mom, nimesikia mmekaa kwa kina ndoa, you so proud of that ndoa. I want you to look at that camera. Siku hizi wanawake, okay, maybe kuna mtu alijaribu ndoa ya kwanza, another one wakapata divorce, maybe akaona wazazi wake vile babake ana treat mamake, so some girls they fear kwa kina ndoa. According to you, na hii experience ya 4 Years. What can you tell those ladies who are planning to get married? Unaweza waambia aje?
Guys, msiogope ndoa. Msiogope ndoa. Ndoa ni kitu tamu sana. Wachana na your parent. Unajua mamako alijaribu yake. We si mamako. Wewe jaribu yako and it will be good. Yangu ni tamu. Jaribu ndoa, ni tamu.
Ni tamu. And do you, Baba Dylan, wacha nikwambie, hata wewe I know from your friends, you know, wanaume wanaogopa kwa kina ndoa. I don't know why, but unasikia mwanaume amefika miaka imesonga na hana mbio, yani yako zile za mimi bado I'm not ready. What can you tell them? Kwa kina ndoa kuko aje?
Watu waoe. Hakuna haja unajishughulikia mavitu zenye hufai kufanya. Wanaume hatujaundwa kufanya mavitu zingine ati uko naosha manguo unafua hapo. Kuwa na mwanamke, mwanamke atakufanya ukuwe smart, ukuwe msafi, mwili hata inaweza kuja na utafikiria poa, hutakuwa na stress. Mtu asikwambie kuna stress kwa ndoa. Jaribu. Mimi hapa miaka 4 hapa na bado hadi nizeeke bado nakwamilia hapa. Na hata mnaona
Nini unamwangalia hivyo? You have something to say now. You are like, can you say this is the opportunity?
Nataka
Say whatever you want, mama.
Okay. Ukiwa mwanamke unafanyanga mwanaume a think straight. Yeah. Kwa ndoa.
Saidia sana.
Yeah. Mnasaidiana kimawazo. Si, hakuna haja kukaa peke yako. Please. Pata mtu msaidiane.
Na wenye wako maybe mtu alidivosiwa akaacha na mtoto ama watoto, unaweza waambia aje?
Okay, that was past. Endelea na future. Ukidwell in past sana, tena unakanga like mtu amechanganyikiwa, unakuwa depressed, Unaisha.
Hata unazeeka haraka, unaisha.
Amka kwa hiyo matope, simama, maisha lazima iendelee.
Penda tena, olewa tena. Move on.
Hii love ni Mungu aliitengeneza.
Na alikuwa anajua sababu.
Of course.
Eh? Alikuwa anajua it's gonna be like this, but ikifail, it doesn't mean ati utaishi hivyo in future.
Ukweli.
Wow, don't dwell on past.
Shikaneni.
Focus with future.
Yes,
Yes.
Mungu. Ama hizo ni signs tu unanionyesha. Ni signs tu ananionyesha, naambia Susan, eh?
Hata wewe.
It's a beautiful thing.
Utapata Mr. Right.
Yeah, of course.
Na atakuja time ikifika, asikuje sahi.
Wewe mtaki sahi?
Usikii huwezi jua kitambo. Unajua ujuangi.
Ujuangi?
Mi hadi sikujua. Mi nilijua tu Hivyo tu.
Imagine tulipatana event.
Nilijua ni hivyo.
Sasa wewe ungefikiria aje ati nimeenda harusi ya fulani kudance ndio nipatane na Robinson.
You see you're a dancer.
Of course.
Hey, we, my friends, ebo, mufanye wedding hata mimi ni bahati yangu. I think kwa kina wedding kuna vile nyota, excuse me, kuna vile nyota inamulikishwa kidogo. Okay, those
Na wewe pia uattend many weddings.
Uattend events, usikae tu kwa nyumba.
Ni vile tusipati watu wa kuniinvite. I can't remember the last time niliattend wedding.
Uattend.
Hapana, usikae tu kwa nyumba.
Hata unaweza pitia tu.
Hata rorashe ama nini, pitia huko ndani utapata wako huko ndani.
Unaweza pitia. Kupitia utapata. Mi hadi nilikuwa nimepitia.
Na usigive up.
Na hata sikuwa na plans za kuoa by then.
Zilijileta tu zenyewe.
Sasa si nilipata mtu mwenye tuna match.
Of course.
Nikimwambia kitu naona yeye akiniambia kitu ina match. Nikimwambia tuna meet, tuna meet. Hakuna chati. Hapana, si hakuna. Tuna meet, tuna meet.
Sawa, mmesikia Wakenya? Mutokee.
Watu watokee.
Usikae kwa nyumba useme sipati mtu.
Yes, tokea.
Sasa ukikaa kwa nyumba tu hawezi kupata.
Kama news nikwambie nimejileta, nimetumwa ujumbe imeniambia wewe ndio bwana yangu, bibi yangu.
Hakuna, hizo ziliisha, ni za zamani.
Zilisha, hakuna kupotea.
We, ah ah.
Tokea.
Hizo ni za zamani, hata wazazi wetu hawako hapo, walidate.
Sawa basi. Baba Dylan na Mama Dylan, ningetaka kujua those 4 years mmekaa pamoja, mmeshika simu yake?
Hizi hiyo ni boundary. Si simu ni privacy ya mtu.
Asi tulielewana. Hata mimi simu yake, yake.
Simu ni privacy ya mtu.
Hapana, hata ikilia nimpee, sitaki kujua biashara zake na simu.
Ndio? Enyewe hizi simu ndo zinaharibingi ndoa za watu.
Hizo simu ndo zimevunja.
Do you know there is something unique with you guys? Niulize gani?
Kwa nini? Kwa nini? Nini?
Nimesikia you have a boundary that hamshiki simu ya mwenzako.
Si ndio?
Simu it's yours, it's yours, 'cause whatever you are looking for you're gonna find it.
Yes.
Of course.
Yes. Yeah.
Ni ukweli.
Ah.
As long as kuna hiyo boundary mnaheshimiana, ama hiyo ndio siri. Unajua sasa hii unajua password yangu, unajua yako, hapo ndio watu wanavuruga.
Utashindananga tu na hiyo simu juu unafikiria kama amefika saa 4 na ile siku alifika saa 3, hiyo wana walikuwa wapi?
Utakuwa unafikiria hivyo.
Hapo sasa. Umesikia watu, simu ya mtu wachana nayo kabisa.
Achana na simu ya mtu, kuwa na privacy.
Hapo sasa.
Keep your things to yourself pande ya simu.
Ikuwe kama siri ya M-Pesa. Nikuulize kitu. Alice.
Yeah.
Umesave aje bwanako kwa simu?
Anaitwa Love.
Eish, like love.
Yes.
And you, Baba Dylan, umesave aje bibi?
Mama Dylan.
Mama Dylan.
He's proud. Nilimpea mtoto.
Okay. Where do you see yourself in the next 5 years? Unajiona wapi miaka 5 ya
The next 5 years, according to ile resolution tulikuwa nao hii mwaka ikianza, the next 5 years tunafaa tukuwe na watoto watatu venye alisema, tujue tukuongeze wengine wawili. Then from there tunafaa tukuwe tuko na kwetu, as in where we call home. Juu sahii bado tunalipa, but tunataka in the next 5 years tujue anani support, ako behind me all the way. So mimi naye namuonesha pia mimi naweza jituma mo. Hata tuna watu tunasaidia pia sisi on our way as we go up.
Wow.
Yeah, so we are trying to assist other people as we go up. Ndio hata tukifika tusiende peke yetu, kuna watu at
Tusiende juu peke yetu.
Wow.
least tumeshikilia along the way. Eh?
And may God bless you.
Thank you.
Sahi ukipata mtu mwenye anaweza shika mkono mshike tu mkono.
Yeah.
Yeah.
Nimesikia you are ama ndio Mungu tu anawabariki tu.
Alafu si unaona hadi unapeana 10K, kasi yeye ningekuwa na yeye ningepata 10K kweli?
Angekuwa peke yake akitembea kwa barabara ungemsimamisha.
Hangepata sasa.
Kama ningekuwa na dem mwingine na si yeye, na maybe najua umeniongelesha juu ni yeye umeona.
Yes.
Yani, so it means this girl kuna kitu amebeba. Kuna mwangaza, eh?
Ako na star.
Nimesikia like akiwa nyuma yako anakusupport and things are good.
Yes. Things are good.
Wow. Who finds a good wife find a good thing.
Thing, of
Eh, yenyewe
Yes.
course.
ulipata a good thing.
Yes. Na hata kama challenges ziko, yeah? You just learn to deal with it. Okay? Unazoea ya kwamba huyu mtu namneed in my life. So hata kama kuna challenges, yes, but I still need this person into my life.
Okay.
Sure.
So you still stick to it. Unakwama kwa ndoa. Hautoroki.
Furthermore, that's what you choose. Uliamua ni hii till death do us
Yes.
Part.
apart. So hapo sasa.
I'm my dad's son. So yeah.
Sasa sitaki kuwa waste time. Umeacha jirani na nani?
Ako na mfanyikazi.
Oh,
Yeah.
Yeah.
umeacha na auntie. Sawa basi. Umesema umemsave Love na umemsave Mama Dylan.
Yeah.
Sasa mtanisaidia na simu zenu. Nikipata message yana hivyo, then I send you that 10K. Inakuanga challenge tu kidogo.
Ah, hivyo ni hivyo tu venye iko.
Ni hiyo ni easy.
Hey, hii pesa tunaenda na hii
Hiyo ni easy.
Wow.
yangu ya hapa simu.
Eish.
Taka hiyo dosi, unajua itatusaidia mahali.
Wacha tu Wakenya niwaambie. Ni vile tu mwenye amesupport hii channel anasemanga, "Suzy, I just want to test these guys kama ameseviana hivi." Wengine wanaitishanga simu wana, don't change.
Saa mbona unachukua?
Wengine acha nisikie. Sitaki nikiongea nisahau nipate umeedit nini. So wengine wanapatana nao wanakwambia, okay, wacha tu nikwambie ukweli, sahii sijamsave hivi. But nyinyi naona you have that confidence like that's my love, that's my baby, that's my mama.
Yes.
So nianze na nani?
Zaona yangu ama uone yake venye utataka, si tuko free. Ama unaonaje?
Anza na yake.
Ni unlock, unlock.
Mi sina anything to hide.
Unafanyanga kazi gani?
Mi ni DJ.
Oh.
Yeah.
Una mix tu, eh? Ku mix mix.
Na mix tu siku job mob siku.
Eh? Mama, how do you feel ukidate DJ?
Ni vizuri.
Ati ukitaka mix udownload kwa nini kwa YouTube?
Unajua
Kwa nyumba tu live, ni live show.
ako tu hapo.
Na unalipa live show?
Mbona nilipe na alinichagua.
Aje nambeba free. Nambeba free, siwezi mlipisha, siwezi mwambia alipe kitu. Nje ikuangi mbaya, si ndio? Nje tunapatanga uradi hapa.
Kuzuri.
Hii mvua itanyesha.
Hiyo.
Leo lazima kunyesha.
Sala ni kali.
Lakini uzuri itatupata area tu.
Tutakuwa tushafika.
Who is Jane? Hi, hi too. By the way, my friend aliniambia you did a good work. Eh, nilifanya kazi smart sana. Next time ukisikia mtu anataka mambo ya DJ, just let me know. That's why I love you and I'll keep on supporting you. Who is Jane?
Jane uniitia job. Akwaga na ma private events. So yeye hao uniitia job.
Hiyo ni kazi, si hata wewe unasikia anasema mambo ya DJ.
Maybe yeye huwa akuji akuagi huko, ananitumaga tu, naenda nafanya job mahali events, private events mostly.
Okay.
Na job ulipa poa. So ni one of my best clients.
There you go.
Thank you.
Ni hivyo tu guy, pesa yangu leo inaenda. But I'm so happy. At least watu wenye nimepata 4 years si kidogo.
Ah, si ndio?
Mko na experience, so
Yeah.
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 si ati nini.
Daily kuamka pamoja not a joke, eh?
Nifungulia unlock.
Yes, kuna wenye wanashindwa wana quit.
Ni kweli.
Ah.
Okay. Atulisema msave aje?
Love.
Oh, I thought utasema Baba Dila.
Ah ah, sibadilishi.
Hujachange.
Uh-uh. Alafu leo utapika chapo, sio?
Mhm. As you know, I'm the best.
Chapo zako zinakuwaga tamu, eh, unajua.
Tutakupika pia. Mm.
Saidia mimi. The love of my life. Hii pesa naekea nani? Nani tunatumia?
Naweza ini.
Utamwekea.
Inaweza wekea tu Eli.
Mwekee.
Hey, na yeye anasema unaweza mwekea.
Eh, mwekee.
Hakuna
Nataka umwekee tu.
Hey, hey, Mungu nataka tu kama hii eh?
Ah.
Anaweza mwekea. Anyone can mwekea.
Yes.
Mm.
Sawa basi.
Mwekee tu.
Mama Dylan, dakika tu moja, I just want to talk with your man.
Yes. Mm.
At least nimguide hiyo 5K vile mtatumia.
Okay.
I hope you have no issue.
No problem.
Just one minute.
Okay.
Baba Dylan, dakika tu moja.
Safi.
So, kuna message nimepata hapa.
Kwa simu yake.
Yes.
Ni message mbaya.
Ah, si mbaya.
Last time uliniangusha sana. Aki, I didn't mean to. I was to come then Baba Dylan akakam. Okay, uko aje lakini? Niko poa, labda wewe. I'm good. Hope unakumbuka what we have on Sunday. Yes, I do, but Baba Dylan anajua naenda ushago. That's great. I want to spend great time with my kid. I understand you miss your son. I really wish we can stay together like a happy family. Si unajua haiwezekani, we rather play it low. Okay, but huwa na feel vibaya sana Dylan akiniita uncle na mimi ni babake.
Anachat na nani?
Don't worry, my love. Soon atakuita dad. Soon when the right time comes. Make sure umedelete hizi text bwanako asizipate.
Hebu nione. Nice. What the hell? Mama Dila. Ni nini hii naona hapa? Hii ni nini? Huyu ni nani mna chat? Hizi ma message. Huyu jamaa anakuambia maneno ya mtoto, sijui mtoto.
Hiyo simu
Kwani mtoto mgani anaongelea?
imagine
Uko na mtoto mwingine isipokuwa Dylan ama
Nilikuwa nimepea Purity simu.
Purity?
Eh.
Purity unampea simu yako afanyie nini simu yako Purity?
Hana simu, ilipotea yake.
So Purity ana chat kwa simu yako hivi.
Ni
Uko sure nikipigia Purity simu saa hii atasema ni yeye alitumia hizi text?
Nilikuwa
Na wewe uko sure huku hakuna kitu ulifanya, hakuna kitu mliongea naye?
Mi hata sijui huyo ni nani. Mi sijui huyo ni nani.
Na huyu hii namba sasa, hata acha nisipigie Purity, wacha ni call hii namba just to be sure huyu ni nani mwenye mnaongea na yeye huyu.
Mi sijui huyo ni nani. Sijui huyo ni nani mimi.
Wacha nipige hii namba
Mi simjui.
nijue huyu kama ni ukweli yeye huongea na Purity ama ni wewe mnaongeanga na yeye.
Mi simjui.
Wacha nipige simu.
Mi simjui. Yaani Purity alikuja kuniharibia.
Sasa mi ndio naona ma message, kwani huyu
Si akitext ana delete.
ama unataka kuniambia hizi ma message zimewekwa hapo na huyu? Wacha nipige simu kwanza nijue hii namba ni ya nani. Na hii namba mbona inaleta Njenga?
Mambo, sikuje tusubscribe.
Kijenga. Kwani Purity
Njenga
Inaitwa Suzy Vibes.
anadate na Jenga?
kuna Njenga mwingine, si huyu Njenga tunaishi na yeye hapa.
Tuko pale YouTube.
Hebu acha kwanza nimpigie simu.
Hata ulete mtu wako, sawa?
Njenga, ni aje?
Ulete mtu wako tumsanitize.
Poa sana.
Uko wapi?
Ukipata ukuje, sawa?
Uko job? Kuna emergency hapa home. Nilikuwa nataka ukamtaa sahi.
Emergency sahihi, lakini acha nikuje kama ni home.
Hapana, kam sahi sahi sahi. Nakutaka sahi sahi tu home. Sahi.
Nipe dakika 5 10 hivi.
Hapana, hata kama ni nduthi nitalipa.
Sawa.
Chukua nduthi ukuje hapa sahi, utanipata hapa home tu, karibu na home. Nimesimama hapa kwa barabara, utanipata. Kuja teketeke sahi na kungoja hapo.
Sawa sawa, acha nichukue nduthi.
Sawa, nitalipia huku.
Sawa hapo.
Haya. Yaani wewe na ku ni nini hizi mnanionyesha sasa?
Mi huyo sijui ni nani. Mi huyo sijui ni nani.
Njenga, Njenga kwa watu wote, Njenga kwa nyumba mnaongea maneno ya mtoto.
Mi sijui huyo ni nani.
Kwani ulikuwa unajuana na Njenga before kuje kwangu eh?
Mimi simjui. Mi sijui huyo ni nani.
Hii namba yenye nimepiga hapa inakuja Njenga kwa simu yangu, na Njenga si ni huyu Njenga mmoja. Hii namba si ni hiyo namba moja ya Njenga huyu tunaishi na yeye hapa.
Mi simjui.
Hebu acha kwanza afike hapa aniambie, nataka kusikia hii side of the story.
Nikuulize. Let me cut you short. Nimeona umepigia mtu, nani ulikuwa unapigia?
Nimepigia, unaona hizi messages zenye umenisomea zimetoka kwa huyu mtu kwa hii namba. Hii namba nimeweka kwa dial hapa kupiga na pate naletea Njenga. Njenga is a guy tumehost kwetu. So I want to hear from his side. Aje Njenga na kwani Njenga ako na mtoto na bibi yangu?
Mimi simjui. Mi simjui.
Huh? Akuje, nimelipa pikipiki, nataka akuje hapa nielezee juu mimi nashangaa na wewe. Na Kenya atasema venye atasema.
Mimi sijui.
Wewe tutajua leo leo ndo nataka kujua.
Sasa ni nini babe?
Kumbe unanionyeshaga naona tu ati kuna kitu, kumbe hakuna. Eh? Nakuja home unanionyesha mapenzi, mapenzi, kumbe unakuaga na mtu mwingine unaonyesha mapenzi. Ma messages gani hizi?
Mimi simjui.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.